Kwa ajili ya somo la kwa ajili ya semina hii ya uwezo wa mwanamke, na sitagusa hata kidogo lile somo kwa sababu tumekwisha kuambiwa kile kitakachokwenda kufanyika. Mimi nilichagua Zaburi ya 68 ule mstari wa 11b. Zaburi ya 68 11b. Wengi mnaweza mkawa mnaifahamu, lakini tutaiangalia kwa namna nyingine leo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Sema ni jeshi kubwa. Tunaposikia habari ya jeshi, tunaweza tukafikiri kwa habari ya majeshi tu kwanza tulionayo hapa Tanzania. Tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la wananchi JKT, na majeshi mengine ya zimamoto, uhamiaji na majeshi mengine. Lakini ukienda kiulimwengu tunasikia habari ya majeshi mengine ya mataifa makubwa yanayotajwa na sifa zake. Na ili jeshi liwe kubwa huwa linahitaji zana za kazi nyingi na uwezo na maarifa, ndipo liweze kuwa jeshi kubwa. Na miongoni mwa majeshi yanayotaja katika ulimwengu huu ni pamoja na jeshi la Marekani, jeshi la Urusi na jeshi la Israeli, ambapo majeshi haya kama jeshi la Marekani ni jeshi ambalo linatengewa bajeti kubwa sana kuliwezesha ili liwe imara. Na katika kuliwezesha huwa linapewa mbinu mbalimbali, linapewa uwezo, linapewa vifaa, linapewa teknolojia ya kila aina ya kuweza kupambana na kuwa jeshi bora zaidi. Na wanapofanya hivyo ndivyo inavyoonekana umuhimu na ukubwa wa lile jeshi na ufanisi wake katika utendaji wake unaonekana kweli. Muda fulani nilikuwa hapo ofisini, nilikuwa nasoma makala fulani ya ujasusi, na wanasema kwamba sisi tunatumia satellite ya NASA kwa maana ya kutoka huko Marekani na wapi, kiasi kwamba wao wana uwezo wa kusoma hapa tulipo sasa hivi kwamba mimi nimevaa shati la aina gani, na wanaweza kusoma maandishi ya fonti ya 8 ambayo yako hapa chini sakafuni wakiwa pale Marekani. Kwa hiyo huwezi ukawadanganya kitu chochote, wao wakiwa pale Marekani wanaweza wakafahamu kitu ambacho umeandika hapo mwezeshaji. Maana yake ni nini? Hili jeshi lina uwezo, ni kubwa. Lakini kwa nini wamekuwa kubwa? Kuna vitu ambavyo vimewafanya likawa jeshi kubwa. Wanawake wa Tabora na watu wote wa Tabora, mnaenda kupokea maarifa ya kuwajengea uwezo, uwezo wa kuwa jeshi kubwa ambalo linaweza kusoma hata fronti ya 8 ukiwa umbali fulani, kiasi kwamba kabla hata adui hajasogelea katika mipaka yako umeshafahamu kwamba yule ni adui. Ni namna gani tunaweza mambo hayo? Ni kupitia semina na mafundisho, majarida na mambo mbalimbali. Na miongoni mwa semina hizo ni semina hii ambayo inaanza leo. Ni semina hii ambayo inaanza leo. Mtakwenda kupata uwezo, mtakwenda kuwa jeshi kubwa lenye vifaa ambavyo vifaa hivyo ni neno la Mungu, ni maarifa, ni wema, ni utii, ni akili njema kijamii, kikanisa, kisiasa na kidini, na namna yoyote ile ambayo unaweza ukasema nafasi ya mwanamke katika jamii inakwenda kujengwa iwe na uwezo ambao utamfanya mwanamke kuwa jeshi kubwa kuliko ambavyo tunafahamu uwezo wa jeshi la Marekani. Kwa kuwa jeshi hili jemedari wake ni Mungu mwenyewe na anawatumia watumishi wake. Kwa hiyo kama Trump anaweza akaunda jeshi kubwa linaloweza kuitawala dunia nzima, Mungu anaweza akaunda jeshi kubwa zaidi hapa Tabora linaloweza kulinda Tabora katika maombi na nafasi ambazo Mungu amewapa kwa nyakati tofauti na majira tofauti katika eneo letu la Tabora. Mungu awabariki kwa kuhudhuria. Mungu awabariki, muendelee kuhamasisha na wengine. Kwa kweli hiki kitu ni kizuri sana. Ukisikia tu kichwa chenyewe kinahamasisha, lakini ukiwaona na watu wenyewe ambao wanafundisha wenyewe tu wanahamasisha kwamba hicho kitu walichonacho ni kizuri, lakini ukiangalia na watu wanaosimamia na viongozi, unatambua kwamba ndani yake kuna kitu kizuri ambacho Mungu anakwenda kukifanya.
Amen.
Tunaomba mkawe mabalozi wema usiku wa leo kumwambia kila mwanamke unayemfahamu.
Kila mwanamke unayemfahamu kwa habari ya utumishi huu ambao Mungu ameuweka ndani ya hawa watumishi wa Mungu na kuwakaribisha. Na tunaamini pia kwamba wachungaji wetu katika makanisa yetu watafanya kazi hiyo. Na kipekee kwa kweli nisimame kumshukuru tena mchungaji kwamba yeye amekuwa mfano mwema wa kuona kwamba anafika kushuhudia, si kwa kuambiwa, lakini kwa kuona kwa macho yake. Baba mchungaji, tunakushukuru sana, tunakushukuru. Na kwa nafasi hiyo tunakuomba wewe unaweza kuwasiliana na wale wachungaji wa Moravian wengine wote. Huyu wa hapa center mimi nitampigia baadaye na naweza kufika kwake, lakini tunaomba tusaidie kuhamasisha wanawake waweze kufika kupata haya maarifa. Wakipata maarifa, kanisa la Mungu limepona. Najua kazi yako pia mchungaji itakuwa rahisi. Utakuwa unaifanya kwa wepesi kwa sababu lile jeshi kubwa ambalo unaweza ukalituma likasoma fronti ya 8 ukiwa mbali, unaweza kulituma na likafanya kazi hiyo ukiwa pale ofisini, na usiwe na mashaka wala wasiwasi wa aina yoyote. Na tuombe. Tunakushukuru Bwana Yesu kwamba ulitoa maono haya kupitia watu mbalimbali. Wako watu wengi ambao wamehusika. Ziko idara mbalimbali ambazo zimehusika, wenye viti wa idara mbalimbali kutoka makanisa mbalimbali, wachungaji wamehusika na watu mbalimbali wamehusika. Wako pia ambao walikatisha tamaa kwamba tusifanikiwe, lakini tunahakika kwamba kwa sababu wewe unaunda jeshi kubwa, umedhihirisha wazi kwamba hii kazi inayokwenda kufanyika, pamoja na kwamba kuna watu walitia madoa, maswali na mambo mengine ya hapa na pale, lakini liko kusudi jema katikati ya huduma hii, na ndio maana mwitikio umekuwa mkubwa hivi. Tunaomba useme na watoto wako, useme na kina mama wa Tabora, useme na kanisa la Tabora, ukalifanye kuwa jeshi kubwa ambalo litakapotumwa Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni litakuzalia matunda. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, utubariki tuwapo kwenye semina hii mpaka tutakapomaliza. Utupe kibali cha Roho wako Mtakatifu, utupatanishe na mazingira ya mahali hapa, utupatanishe na vyakula tutakavyokula na maji tutakayokunywa, utupatanishe na huduma na kila kitu tutakachokifanya Mungu wetu, ili Roho wako Mtakatifu akapate kutenda sawasawa na mapenzi yako, katika nguvu ya jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Basi kwa neno hilo na maombi, nitangaze rasmi kufungua semina hii ya uwezo wa mwanamke katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tunapenda kuwakaribisha sana hapa KKKT. Msaidizi wa askofu ambaye ndiye mchungaji kiongozi wa usharika huu ana taarifa kwamba kuna kitu kinaendelea hapa. Kwa hiyo mnapokuwa hapa mko salama. Kwa hiyo tunawakaribisha, lakini pia mchungaji Matinya ana taarifa kwa barua kwamba kuna jambo la linaloendelea hapa, na hapa ni sehemu ya kukutanikia kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba taarifa ziko kila mahali, lakini pia kule polisi tulitoa taarifa kwamba kuna huduma itaendelea hapa, wakaturuhusu kutoa na matangazo. Kwa hiyo pia serikali inafahamu kwamba mko hapa. Kwa hiyo tunapenda kuhakikishia kwamba mahali hapa ni salama, mahali hapa kuna amani, na msaada wote mtakaohitaji mwinjilisti Hairini kwa kuwakilisha ofisi ya msaidizi wa askofu kwa maana ya kanisa kuu, basi ataweza kuutoa kwa kadri kunavyohitajika. Kwa nafasi hiyo nipende kumkaribisha mwezeshaji wetu na mama yetu Betty katika semina yetu ya uwezo wa mwanamke, na wakati huo mkimshangilia kwa makofi mengi wakati anakuja. Karibu sana, yeye atajitambulisha zaidi na Mungu akubariki.
Haleluya. Haleluya watu wa Tabora. Baba mchungaji pamoja na uongozi mzima wa kanisa la mahali hapa, tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ukaribisho ambao tumeweza kuupokea mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wa makanisa mbalimbali ambayo mmeweza kujumuika pamoja nasi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Askofu, Mama Yona kwa kuwa kiunganishi cha sisi kuweko mahali hapa. Lakini napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya praise team na kwaya.
Na watu kutoka makanisa mbalimbali ambao tumeweza kuungana pamoja katika semina yetu ya uwezo wa mwanamke kwa mwaka wa 2019. Mungu wetu awabariki sana. Niliyesimama mbele yenu ni mtumishi wa Mungu, naweza nikasema ni mwalimu, lakini pia nina kitu cha uinjilisti ndani yake. Naitwa Mama Betty Samsonizani, natokea mkoa wa Dar es Salaam, KKKT, usharika wa Tabata Segerea. Lakini kama ambavyo wametambulishwa wenzangu, tumeambatana timu ya watu 8 kutoka maeneo mbalimbali, sio tu kutoka Dar es Salaam. Wengine wametoka mkoa wa Iringa, wengine wametoka mkoa wa Mbeya, wengine wametoka Dar es Salaam na wengine wametoka mkoa wa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Kama huduma ya uwezo wa mwanamke, kwa watu ambao tayari mmeshawahi kuwa pamoja na sisi katika viwanja vya kanisa la Moravian Milumbani kama sikosei. Huduma ya uwezo wa mwanamke ni huduma isiyofungamana na dhehebu lolote. Ni wanawake ambao Mungu ametuita kumtia akili mwanamke ili aweze kujitambua ya kwamba yeye ni nani na kwa nini aliumbwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatikana sana katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Tito 2 mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema vivyo hivyo wanawake wazee wawe na mwenendo wa utakatifu, watie akili vijana, kuwapenda waume zao. Kuna vitu vingi hapo, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa safi, kuwa watii, ili neno la Kristo lisitukane. Hapo ndipo Mungu alipotupa, na ndio maono yetu yamesimama mahali hapo, kumtia mwanamke akili mahali popote anapotuweka, ili ajijue na kujitambua ya kwamba yeye ni nani. Wanawake wengi wamekuwa wakijiona ya kwamba ni viumbe dhaifu. Wanawake wengi wamekuwa wakijiona ya kwamba ni watu wa kukandamizwa. Lakini Mungu alipokuwa akimuumba mwanamke, alimuumba kwa vigezo maalum sana. Na ndio maana hakuja duniani kabla ya Adamu. Katika ulimwengu wa roho, wakati Mungu akiplani kumuumba mwanadamu, alimuweka mwanamke na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa katika utendaji wa kazi alimtanguliza mwanaume. Alipomtanguliza mwanaume, akawa anatazama ni vitu gani ambavyo vimepungua kwa huyu mtu anaitwa mwanaume, ili atafute sasa mwanamke wa kuja kukava yale mambo yaliyopungua kwa mtu anaitwa mwanaume. Kwa hiyo mara zote ninapotembea huwa nasema mwanamke sio mtu wa kawaida. Mwanamke sio chombo dhaifu. Mwanamke sio chombo kinyonge. Kwa sababu wakati unaletwa duniani hukuletwa kwa kufinyangwa tu na matope, hukuletwa kwa kutengenezwa tu kwa udongo. Mungu ilimchukua Mungu kukaa kuwaza kitu gani kitakachonisaidia huyu mwanaume ili aweze kukaa vizuri. Akampata mtu anaitwa mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Akamleta mtu anaitwa mwanamke ambaye akamuita msaidizi. Kwa hiyo mwanamke, wewe ni msaidizi. Nimefurahi sana baba mchungaji alipoanza na somo lake la kwamba wanawake watangazao habari ni jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutambulishwa kuwa ni jeshi sio kitu cha kawaida. Kwa nini hawajasema wanaume watangazao habari? Kwani wanaume si ndio Na jeshi mahali hapa. Jipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunazunguka kila mahali kumtambulisha mwanamke kwa nini Mungu alimuumba. Na huyu mwanamke arudi kwenye nafasi yake ili aweze kufanya yale ambayo Kristo alikuwa amekusudia. Sema amina kubwa. Mwaka 2019 kama huduma ya Uwezo wa Mwanamke ni mwaka wetu wa urejesho, wa kurejeshewa vitu vyote vilivyoliwa na nzige na madumadu na palale. Kienda kwenye Yoeli 2 pale mstari wa 25 mpaka wa 27. Na ndio mwondoko tunaondoka nao kwa mwaka wa 2019. Kila mahali tunapokwenda tunataka tumwambie mwanamke na mtu mwingine anayetusikia ya kwamba ni mwaka wetu wa urejesho, wa kurejeshewa vitu vyote vilivyoliwa na nzige na madumadu na tunutu na parare. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunarejeshewa? Kwa sababu mwanamke ni jeshi. Na kama ni jeshi lazima tuteke mateka. Na kama ni jeshi lazima tufanye mapinduzi ili tuweze kurejeshewa vile vitu vilivyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Nataka tu nikutie hasira kidogo ya kwamba maisha ulionayo saa hii si ya kwako. Unaweza ukawa hujanisikia. Maisha ulionayo saa hii umeibiwa. Mhubiri anasema nashangaa sana ninapoona watoto wa mtumwa wanatembea, watoto wa mtumwa wamepanda farasi na watoto wa mfalme wanatembea kwa miguu. Mungu alipotuleta duniani alikusudia tuje kumiliki na kutawala. Mungu alipotuleta duniani alikuwa ametuleta kuja kutiisha. Mungu alipotuleta duniani alituleta kuja kuwa matajiri. Kwa sababu anasema sisi tu warithi wa baraka za Ibrahim. Sasa nataka nikutie hasira. Hapo ulipo unamiliki au unamilikiwa? Hapo ulipo unatawala au unatawaliwa? Sasa sisi tumeamua kuondoka na mwaka wa kurejeshewa vitu vyetu ambavyo vimeibiwa na nzige na tunutu na parare. Shetani ameiba maisha ya Mkristo. Shetani ameiba maisha ya mwanamke. Shetani ameiba maisha ya watoto wetu. Na ndio maana kila kukicha mioyo yetu inaumia kwa mambo ambayo yanaendelea kila siku ndani ya maisha yetu. Angalia mwanamke jinsi ambavyo hauna raha ya kuishi. Angalia jinsi ambavyo umejichukia. Angalia jinsi ambavyo haujikubali. Kwa nini haujikubali? Shetani ameiba maisha. Kwa nini unajichukia? Shetani ameiba maisha yako. Tunazo siku 4 mahali hapa ambazo shetani apende asipende atarejesha vitu vyetu vyote alivyoviiba. Atarejesha vitu vyote alivyochukua. Ameiba uchumi wetu, ameiba ndoa zetu, ameiba watoto wetu, ameiba amani tuliyonayo. Tunazo siku 4 kama mwanamke aliyekanyaga katika mji wa Tabora. Hatujatoka tulikotoka kuja kutazama majengo. Hatujatoka tulikotoka kuja kushangaa mji wa Tabora. Tumekuja kuutangazia ufalme wa adui ya kwamba yuko mwanamke anaingia mahali hapa. Kilicho cha kwako lazima kirejeshwe kwa jina la Yesu. Ninalo somo nitakalotembea nalo ndani ya siku 4. Nimelipa kichwa kinasema, mfahamu mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya Ukoo wake. Mfahamu mwanamke anayeweza kufuta historia mbaya au anayeweza kubadilisha historia mbaya na kuandika historia njema katika familia na ukoo wake. Okay. Kama tunatakiwa kumfahamu mwanamke anayeweza, ina maana wako walioshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani hawa walioshindwa Roho Mtakatifu aweze kuwawezesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niende taratibu kusudi nitakapoanza kuchomoka tuelewane vizuri zaidi. Historia ni nini? Historia ni elimu maalum inayohusiana na matukio au na mambo yaliyopita. Ni elimu maalum inayohusiana na matukio au na mambo yaliyopita, historia. Lakini pia historia ni maarifa yanayohusiana na mambo yaliyopita. Nimechukua kutoka katika kamusi ya kawaida kabisa ya Kiswahili cha kisasa. Historia ni somo kuhusu maisha ya binadamu au utamaduni wao kwa wakati uliopita. Kwa hiyo kama historia ni taaluma inayohusiana na mambo yaliyopita, ina maana sio mambo ambayo tunayo sasa, sio mambo ambayo tunayafanya sasa, ni mambo ambayo tayari yalikuwa yamepita. Nataka niseme kila mwanadamu aliyeko duniani anayo historia. Sema amina. Aidha historia nzuri au historia mbaya. Na hizi historia zinaandikwa kwa tabia au matendo. Zinaandikwa kwa tabia, historia. Tumekuja ndani ya mji wa Tabora, mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora unayo historia. Kuna mambo ambayo yalifanyika hapa tukiwa hatupo, tukiwa hatujazaliwa. Tumezaliwa, tumeyakuta yakiendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkoa wa Tabora unayo historia. Unapozaliwa kwenye familia, hiyo familia unayotoka inayo historia. Kuna historia ya baba yako na historia ya mama yako. Kibaya zaidi, huwa hatuchagui tuzaliwe kwenye tumbo au familia ipi. Sijui kama kuna mtu alimwambia Mungu nachagua nizaliwe mahali hapa. Huwa hatuchagui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hatuchagui, ina maana mahali utakapozaliwa ni lazima ukubaliane na yale mazingira ambayo utakuwa umekutana nayo. Na ukishakubaliana na yale mazingira ambayo umekutana nayo, na wewe utaanza kukua. Wakati unavyokuwa mbali ya historia ya wazazi, unaanza kutengeneza historia yako. Hapa nilipo ninayo historia tayari, na wewe hapo ulipo unayo historia ambayo umeitengeneza. Kitu ambacho kilikuwa kikinifikirisha sana na kukitafakari sana, watu wengi hawajui ya kwamba tabia walizonazo ni kalamu ya kuandikia historia ya maisha yake. Utakuja nisikia vizuri. Tabia ulionayo saa hii ni kalamu Unaweza ukawa mwanamke usiwe mke, lakini mtu yeyote aliye mke ni lazima ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kufuta hii historia mbaya, ni lazima kwanza wewe mwenyewe uhakikishe ya kwamba unayo historia njema. Na hakuna mahali popote unapoweza kupata historia njema kama hujazaliwa mara ya pili. Ina maana sifa ya kwanza ya mtu kufuta historia mbaya au kubadilisha historia mbaya ni lazima kwanza awe amezaliwa mara ya pili, kwa sababu maisha uliyokuwa unaishi toka ukizaliwa yana mambo mengi yamepitia hapo, lakini mara anapokuja Yesu ndani yako, mara unapokubali kumpa Yesu maisha yako, anasema tazama, ya kale yote yamepita, nayo yamekuwa mapya. Wakorintho 2 sura ya 5 mstari wa 17 anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo. Haijasema mtu akiwa ndani ya mume, haijasema mtu akiwa ndani ya baba, haijasema mtu akiwa ndani ya mtume. Inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ina maana kulikuwa na historia ambayo unao, kulikuwa na mwendo ambao unatembea nao, lakini sasa kwa sababu umeamua kuingia kwa mwanaume wa wanaume, yeye ambaye anajua kufuta historia, kwa sababu historia yake ni njema toka alipozaliwa mpaka anaondoka duniani. Unapompata huyo, anakuja anafuta yote ambayo yalikuwa mabaya ndani yako, alafu unakuwa kiumbe kipya. Ukiwa kiumbe kipya, ina maana haya yaliyokuwa huku nyuma yamefutwa, na kwa sababu yamefutwa, kuna ufahamu mpya ambao unaanza kuingia ndani yako, ambao utaanza kukutambulisha na kuonyesha ya kwamba okay, mimi nilikuwa na historia mbaya, sasa nimekuwa na historia nzuri. Kwa hiyo utaanza kujisikia na wewe kutamani yule aliyekuwa na historia mbaya kuifuta ile historia mbaya ili iandikwe historia njema. Hakuna mtu anaweza kufuta historia mbaya ya mtu kama hajaokoka. Kwa hiyo wokovu ni tiketi namba 1. Sasa nakuja, mwanamke anapokuwa ameolewa anaenda kuingia kwenye familia nyingine ambayo hiyo familia ina historia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa sasa ndio nitatamani kutembea napo sana kwa hizi siku nitakazokuwepo hapa. Umelelewa na wazazi na historia ya kwenu, umempata mume ambaye naye amelelewa na wazazi na ana historia ya kwao. Kwa hiyo hapa zinakutana historia za familia mbili, na hizi historia za familia mbili, Mungu anayemtazama hapo sasa ni mtu anaitwa mwanamke.
Sana mahali ulipo na kwa nini uko jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhakikishie mwanamke ya kwamba wewe unaweza kufuta historia mbaya. Itikia amen. Nataka nikuhakikishie kwamba wewe unaweza kufuta historia mbaya, kwa sababu tuko wanawake kama wewe jinsi ulivyo, ambao tuliingia kwenye familia ambazo hizo familia zilikuwa na kila aina ya takataka, lakini tu ile kwamba mimi nimeingia pale, Mungu ameniamini na niliweza kwenda kufuta historia mbaya ya mahali pale na kuandika historia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimeanza kusema kwamba ili ufute ile historia mbaya ni lazima uwe umeokoka, si ndio? Na ukishaokoka unapewa haki ya kuitumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ule ndio ufutio halisi. Tumesoma sisi, tumeenda shule. Wakati tuko primary tukiandika, tukikosea na peso tunafuta na ufutio, si ndio? Ukifuta pale panakuwa hapana kile kitu, alafu unaandika tena kitu kingine. Sasa katika hili ninalolizungumzia, damu ya Yesu ndio ufutio halisi wa hizo historia mbaya ambazo zipo katikati ya familia uliotoka au unayoenda. Fungua waraka wa kwanza wa Petro.
Akija hapo anakuwa yuko so excited, yani anakuwa na msisimko. Yaani akipima gauni miondoko, anaanza kubadilisha miondoko hapo, anaangalia namna atakavyocheza, anaangalia namna atakavyopendeza. Moyoni nataka kumwambia binti, sikia, ndoa sio kuvaa shela. Unakabidhiwa mzigo wewe, unakabidhiwa jukumu. Unakabidhiwa jambo ambalo huko lilishashindikana, sasa ndio linaletwa kwako wewe uliweze. Na nataka nikwambie, mwanamke aliye na Yesu hakuna jambo gumu linaloshindikana kwake. Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ndio maana mimi huwa najisikia fahari sana kuitwa mwanamke. Vitendea kazi vilivyowekwa ndani yangu ni vya ajabu sana, ambavyo huwezi ukavikuta kwa mwanaume. Mwanaume hataweza kukuta historia ni kwa nini? Yaani anakuwa ni mmoja kwa watu 10. Shida mwanamke hajitambui. Shida mwanamke haelewi nguvu aliyonayo. Shida mwanamke haelewi thamani yake. Shida mwanamke haelewi madini aliyonayo ndani ambayo Mungu alimuwekea toka akiwa anatoka tumboni mwa mama yake. Unaishi unalia kwa sababu hujitambui. Unaishi unalia kwa sababu hauna ufahamu. Inakuwaje mwanamke analia, yaani unakuta mwanamke analia, unalia nini? Mume wangu ana nyumba ndogo. Utoto. Nakwambia hivi, utoto. Yaani ulipewa huo ubao. Ulipewa huyo mwanaume ili uweze kumtengeneza, maana ana historia ya uzinzi huko anakotoka. Ukoo uliotoka sifa yao kubwa ni uzinzi. Ule ukoo ambao umeolewa wewe, sifa yao kubwa ni wazinzi. Baba ana wake watano, babu alioa wanawake 10, babu wa mababu alioa wanawake 20. Utaponea wapi wewe? Umekutana na huyo mwanaume, unaponea wapi? Unafanya nini mpaka aache uzinzi? Hujajijua. Unaenda tu kwenye ndoa unafikiri naenda kuzaa watoto. Ndoa ni zaidi ya kuzaa watoto. Ndoa ni zaidi ya kuzaa. Nakwambia hivi, ndoa ni zaidi ya kufua hizo nguo za mume wako. Mwanamke wewe ni mtambo, wewe ni mashine ya kuweza kufuta vitu vibaya na kuweka vitu vizuri. Yaani wewe ni kiwanda. Yaani mimi ni kiwanda kinachopokea takataka, ni kiwanda kinachopokea makopo chakavu, ni kiwanda kinachopokea mifuko ya nailoni. Ninakuja, ninaisaga, ninaitengeneza, kinatoka kitu kilicho safi na kilicho adimu. Haleluya! Mwanamke, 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 nataka nikutambulishe kwa siku hii ya kwanza, alafu mbele tutaendelea. Namtambua mwanamke kama uti wa mgongo wa familia, kama uti wa mgongo wa familia. Huwa wanasema, anyway, ngoja niseme hivi. Hapo ulipo umekaa ulivyokaa kwa ajili ya uti wa mgongo. Yesu fundi kweli. Huyu Mungu nampenda. Ni fundi sana. Yaani hapo ulipo unaweza ukatembea kwa ajili ya uti wa mgongo ulioko ndani yako. Hapo ulipo unaweza ukalima, ukapika, ukafua, ukapika, ukafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya uti wa mgongo Inakaa ndani ya mwili. Unaelewa? Sasa uti wa mgongo unaosababisha mtu wa ndani ambaye ni Beti aonekane mbele za watu, atembee mbele za watu. Ukipata ajali ukavunjika uti wa mgongo, kuisha habari, hata kama bado uko hai. Haleluya. Hata kama bado uko hai, ukivunjika uti wa mgongo huwezi kutembea, huwezi kukaa, huwezi kulima, hamna kitu unaweza. Kila kukicha kwa baba askofu, kila kukicha kwa manabii, huko kwetu huko. Sikia, naongea na mwanamke mahali hapa. Wewe ndio mwenye kuweza kuyafanya mambo yakakaa sawa au yakakaa vibaya. Nakwambia hivi, shida ya ndoa yako haitatuliwi na mchungaji. Hujanielewa. Shida ulionayo haitatuliwi na mtume mwanamke. Shida ya ndani ya nyumba yako inatatuliwa na wewe. Inatatuliwa na wewe mwanamke. Ukiamua kuua unaua, ukiamua kuhuisha unahuisha. Wewe kila kukicha uko kwa mchungaji. Mchungaji ni mume wa mtu, ana mke. Nasema hivi, mchungaji ni mume wa mtu, ana mke. Unayepambana nayo na yeye anapambana nayo, ila anakufa kishujaa kwa sababu yeye ni kiongozi wako. Yeye ni kiongozi, hawezi akasema mbele ya kanisa. Haleluya. Anakufa kiutu uzima, anagugumia juu kwa juu. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana tunapendaga pia sana kukaa na wamama wachungaji, kuzungumza nao. Kuzungumza nao. Askofu ni mume wa mtu. Ni mume wa mtu. Na wanawake sasa tulivyokosa aibu, unakuta umeenda unasema mimi sasa hivi nina miezi 6. Una miezi 6 sasa. Wewe unasema so what? Akusaidieje kwa mfano? Kwa mfano anakusaidieje? Eti na miezi 6 sijaonana na mume wangu. Akusaidieje? Unaenda kwa mchungaji unakuta na yeye ana mwaka. Halo! Yesu oye! Yesu oye! Sasa miezi 6 jumlisha mwaka. Chuma na sumaku. Haleluya! Wewe ni uti wa mgongo wewe. Bila wewe mambo hayakai vizuri huko ndani. Na wakati mwingine namtambulisha mwanamke ya kwamba yeye ni downloader. Nikisema downloader, mpakuaji. Watu tunazo simu hizi za. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu viko ndani ya hiyo simu ambavyo havijawekwa hapa nje, havijawekwa hapa peupe, na unaweza kukuta ni vitu vya thamani sana vimekaa huko nje. Kwa sababu wewe ufahamu, utatembea na hiyo simu mpaka itakufa, hukuwahi kujua kwamba kuna vitu vimefichwa huko ndani. Lakini mwanamke ambaye anajitambua, anajielewa, anajijua yeye ni nani, huwa anakuwa wakati wote ana download, anavipakua vile vitu vilivyoko ndani ya simu. Wakati wote huyu mwanamke simu yake inakuwa na bando. Wakati wote huyu mwanamke anakuwa amejaa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Anaenda kwa mume wake, akimtazama tu anajua huyu kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Anaanza anapakua, anaanza anapakua, anaanza anapakua, anaanza anapakua. Yale mavitu yanatoka, mume wako anabaki salama. Wewe ni downloader. Mwanamke wewe ni downloader. Unajua tumezoea tu kusema mwanamke ni msaidizi, mwanamke ni mlinzi, mwanamke ni mjenzi, mwanamke ni mzalishaji. Sawa, Imeandikwa ndani ya Biblia, na ndio tunavyojifunza kila siku. Kila siku ukifungua Biblia unajifunza hayo mambo, lakini ni zaidi ya hivyo, ni zaidi ya hivyo. Nakwambia hivi, ni zaidi ya hivyo. Kuna mambo mengi Mungu anayasubiri yafanyike akimtumainia mwanamke, na hayajafanyika bado, bado hayajafanyika. Hapo ulipokaa una vitu mengi ambayo hujayafanyia kazi. Wakati unanung'unika, unalalamika, unasema inakuwaje, inakuwaje? Kumbe hujataka kupata maarifa, hujataka kujifunza. Na ndio kama hivi sasa tumetangaza semina, wamama wako bize, wako bize. Amenisaidia mtumishi, wako kwenye vikoba sasa hivi. Unataka kuwa mwanamke unayefuta historia, lazima ukae chini ujifunze. Lazima ukae chini upate maarifa. Tunaangamizwa kwa kuyakosa hayo maarifa. Kwa kadri unavyosoma ndivyo unavyokuwa unajua mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa ni kitu cha msingi sana kwa mtu anaitwa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio ameaminiwa kumtunza mwanaume. Nikutambulishe kitu kingine. Unajua wewe ni mwalimu. Mwanamke ni mwalimu. Kwa nini nakwambia ni mwalimu? Wewe umefananishwa na Roho Mtakatifu. Najikubali Bwana kuwa mwanamke. Yaani najisikia vizuri kuitwa mwanamke. Umefananishwa na Roho Mtakatifu. Na kama umefananishwa na Roho Mtakatifu, ujue mtu mwingine hanielewi hapo, anasema kivipi? Roho Mtakatifu ni nani? Ni msaidizi. Na mwanamke no, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Na mwanamke ni nani? Kwa hiyo mwanamke amefananishwa na Roho Mtakatifu. Kama umefananishwa na Roho Mtakatifu, tafuta sifa za Roho Mtakatifu, ndivyo ulivyo. Hujanielewa bado. Bado hujanielewa. Bado hujanielewa. Tafuta sifa za Roho Mtakatifu. Ana sifa gani? Haleluya. Mshauri ni mwalimu wa faraja, mtendaji kazi mkuu. Yaani tunaita ile cabinet ya mbinguni, ili iweze kutimia lazima awepo Roho Mtakatifu. Yeye ni mtendaji mkuu wa kazi, na ndio maana nakuita wewe ni uti wa mgongo, kwa sababu ndiye mtendaji mkuu ndani ya familia. Roho Mtakatifu ni mshauri wa ajabu. Ndivyo ulivyo mwanamke. Wakati mwingine huwa tunasema Roho Mtakatifu ni standby generator. Roho Mtakatifu ni engine. Wewe ndivyo ulivyo mwanamke. Wewe ni engine ya familia. Familia bila mwanamke haiendi. Haiendi familia bila mwanamke, haiendi. Sijui kama naeleweka. Mwanamke bila kukaa vizuri kwenye familia haiendi. Sasa wewe ni mwalimu. Katika kukaa kuwaza, nikatafakari nikagundua mwanamke ni mwalimu zaidi ya yule mwalimu wa kindergarten. Kwa sababu ndiye anayeweza kumfundisha mtoto lugha kabla hajaenda hata shule. Unapokuwa umezaa mtoto, wakati unamnyonyesha, unaimbaga tuimbo baba baba baba, mama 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 mama, toto toto toto. Vile vitu vinaingia kwenye ubongo wa mtoto. Kwa hiyo mtoto anapoisikia ile sauti anajua aho, kuna kitu natakiwa kusema, toto toto, baba baba, mama mama. Wewe ndio mwalimu ambaye unafundisha ndani ya nyumba yako. Mtu yeyote aliyeko duniani, mwalimu wake namba moja ni mwanamke. Haijalishi ni rais, haijalishi ni mfalme, haijalishi ni mbunge, mwalimu wake namba moja ni mwanamke. Ikubali Tukiamua tumeamua. Hata kuzimu inatambua. Na tu sio kutambua, hata shetani anatujua. Kwa sababu lilipotokea anguko kwenye bustani ya Edeni, Adamu alikabidhiwa udongo, mimi nilikabidhiwa shetani, nilikabidhiwa joka, kwa sababu nilikuwa ninayo hiyo nguvu ya kushindana na joka. Ulishawahi kujiuliza wakati Mungu anatoa adhabu bustanini, kwa nini hakumpa mwanaume mwenye nguvu kupambana na shetani? Kwa nini hakumpa mwanaume nguvu ya kupambana na shetani? Maana kikawaida wanaume ndio wenye misuli mikubwa, wanaume ndio wana six pack. Shetani akimuona anaweza akamwogopa, amejaza mwanaume. Mwanaume anaweza akatuna, shetani akatetemeka. Lakini hakukabidhiwa shetani, alikabidhiwa udongo. Aliambiwa kwa jasho utakula. Lakini wewe mwanamke utamponda kichwa shetani. Shetani atakuponda kisigino. Nani mwenye nguvu kati ya anayeponda kichwa na kisigino? Sikia, ulishatambulishwa ya kwamba unazo nguvu za kumshinda shetani, kwa sababu wewe unamponda kichwa. Nguvu ya nyoka iko wapi? Nguvu ya nyoka iko wapi? Hiyo nguvu iko ndani yako mwanamke ya kuponda kichwa cha shetani. Ndio maana najisikiaga vibaya mwanamke akilia. Mwanamke unalia nini? Nyumba, nyumba chungu, nyumba chungu. Wewe ndio mleta ladha ndani ya hiyo nyumba chungu. Wewe ndio mleta ladha. Mwanamke akiamua kufanya mapinduzi, hakuna anachozuilika. Hazuilikagi mwanamke. Nasema hivi, mwanamke hazuilikagi. Mwanamke yuko tayari kubeba mimba ambayo anajua kuzaa kwake ni kuchungu. Tulishawahi kukataa kuzaa mtoto baada ya kuzaa? Jipigie makofi. Unauelewa uchungu wa leba? Tupungiane tulioingia leba. Haleluya. Kule lugha huwa zinabadilika. Kule mapozi hayapo. Makeup leba haipo, hakuna makeup leba. Leba hakuna kupaka lipstick. Mlema hakuna sauti nyororo. Unaunguruma kama simba anayetafuta mawindo. Kwa sababu gani? Yako mapinduzi unayaleta. Unaleta kitu chenye uhai duniani. Haleluya. Nikishapata ule uchungu nasema sizai tena. Oh, nazaa tena kwa sababu mimi ni mleta mapinduzi. Sitishwi na uchungu. Siogopeshwi na mateso. Siogopeshwi na dhoruba. Siogopeshwi na moto. Kwa sababu ndani yangu yuko yule ambaye ni moto ulao. Siogopeshwi na mafuriko, kwa sababu ninaye yule ambaye ni maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai yanatoka yanatiririka ndani yangu. Nikisema huu mto nitavuka, ninavuka. Pawe na njia, pasiwe na njia, mto nitavuka. Nikisema ya kwamba watoto wangu wataenda shule, oh, watoto watasoma. Haijalishi nina hela sina hela. Mwanamke mleta mapinduzi, mwanamke hakuna jambo linashindikana. Hayapo yanayoshindikana kwako. Hamna.
Ni ya kugeuza mambo, ni ya kufanya mapinduzi. Mwanamke ni yule anayesema hivi, ninakuja kama nilivyo, nakuja kupindua. Baya hili lazima liende chini na zuri hili lazima lije juu. Mwanamke akisha kutamkia hivyo, haangalii mazingira yanasema nini. Tamko la mwanamke lina nguvu kubwa sana. Nimesema hivi, maisha tunayoishi tumeibiwa kwa sababu ya kukosa ufahamu na kutokuwa na uelewa. Wewe ni mtu wa ajabu mno. Wanawake wa Tabora mkiamua, kuna mambo ya ajabu yataenda kuzaliwa ndani ya huu mji. Wanawake wa Tabora mkiamua, kuna vitu vingi ambavyo vitaenda kufanyika, masikio ya watu yatawasha. Shida tulionayo, tunakosa kitu kinaitwa umoja. Kitu tulichonacho tunakosa kitu kinaitwa ushirika. Na kwa sababu shetani ameshaijua nguvu iliyoko ndani yetu, anatupiga kweli kwa kututawanya. Anatutawanya vibaya sana. Mtu wa Mungu, wanawake wakiungana, wanapinduaga hata serikali. Wanawake, kwa sababu wanayo hiyo nguvu ndani yao. Sijui mwanamke mwenzangu, mpaka hapa nilipozungumza uko kwenye nafasi ipi? Angalia tu mambo yaliyoharibika huko ndani. Angalia mambo yalivyokwenda kombo huko ndani. Shida sio mwanaume. Nawaambia hivi, shida sio mwanaume. Shida iko kwa mwanamke. Mungu alishakiona hiki ni kiumbe dhaifu, ndio maana akamleta msaidizi. Unajua sio vitu vyote Biblia inaandika, sio vitu vyote. Lakini Mungu alishaona upungufu ulioko ndani ya mwanaume, akaamua kumleta mwanamke. Sasa kama umeaminiwa kiasi hicho, kama umepewa nguvu na uwezo kiasi hicho, kwa nini unazila? Tumekuwa na watoto mitaani, kosa sio la baba, kosa ni la mama. Kwa sababu Biblia inakwambia mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Bali mtoto mwenye hekima anamfurahisha babaye. Inamaanisha mtu anayetakiwa kulea ni mama. Ukishindwa kulea mtoto akawa mpumbavu, ni mzigo wako, sio mzigo wa baba, ni mzigo wako. Nitataka tuombe jioni ya leo. Tumesababisha mambo mengi kufa, tumesababisha mambo mengi kulala, kwa sababu hatuna ufahamu, hatuna maarifa. Nakwambia kwa jinsi nilivyokuambia hivi saa hii, utarudi nyumbani utajikagua. Nimeona wanawake wanaojielewa wanajenga nyumba bila kuwa hata na kazi ya kueleweka. Anafyatua matofali mwenyewe, kibarua